Tayari.
Mulika hapo chini tuone hiyo nyingine.
Lakini hizi hapa ni za Kase.
Sikia. Kama ni za kwake na nataka anywe hizo, mwambie aende akanywe nyumbani kwake. Sawa? Kifupi tu ndani mimi sitaki kuona masuala ya pombe pombe hayo. Kwa hiyo atoke. Kwa kama vipi ya mwagwe ama atoke aondoke nazo aende zake kwake.
Manyanya anasema usiku mwema.
Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki
Alafu Mati, mimi ninapotoa maelekezo kuhusu kitu fulani, mimi naomba ufanye kwa usikivu, sawa? Usirudie rudie makosa ya kijinga. Tumeshakubaliana kabisa aache masuala ya pombe sasa hivi. Kwa sitaki uniudhi.
Ah, basi baby, sitarudia tena. I'm sorry.
Sawa. Nimekusamehe. Niage. Kaone vile. Love you.
Love you too.
Nisamehe Suji. Hebu angalia basi tangu kule nilipotoka mpaka hapa nimekuja kwa magoti kwa ajili ya kuja kuomba msamaha tu. Siwezi kuishi bila wewe, naomba nisamehe. Ni tamaa tu zimeniponza, tamaa basi tu kwa sababu nilikuwa na uhitaji wa nyumba. Aliniambia kwamba ataninunulia nyumba, ndio maana nikaona bora niwe hivyo, lakini nimeshatambua kwamba mimi ni mwanaume wa hovyo kabisa. Naomba nisamehe Suji.
Una haki ya kupiga magoti kwa sababu ya upumbavu wako uliofanya Jordan. Wewe wakunisaliti mimi kwa sababu umenunulia nyumba? Eh?
Aliniahidi hivyo, aliniambia kwamba ataninunulia nyumba na nilikuwa na uhitaji sana wa kumiliki nyumba yangu mimi kama mimi. Ndio maana nikaona bora nifanye hivyo, lakini nyumba yenyewe sijapata, hakuna chochote, tamaa tu zimeniponza, amenichezea, mwisho wa siku sioni cha maana chochote yani. Naomba nisamehe, najua kwamba wewe ndio mwanamke sahihi kwangu. Wewe unanipenda na mimi pia nakupenda sana Suji. Ndio maana nimeweza kuja hapa kukita goti. Naomba nisamehe mke wangu.
Sasa nisikilize wewe mpumbavu Jazz Band. Mimi nakusamehe na nakununulia nyumba, lakini ukinisaliti Jordan, hey, kitendo ambacho nitakachokufanyia hutanisahau mpaka unaingia kaburini.
Ah, Suji, sirudii tena. Inatosha mama. Jua limenipiga sana mtaani. Dunia imenifunza. Mpaka nimekuja hapa. Sitorudia tena. Nimenyoosha na mikono juu mimi. Nisamehe mama.
Jimalize tu. Mimi nimekusamehe. Nyanyuka uingie ndani.
Kweli.
Nyanyuka uingie ndani.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda pinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea.
Mishemishe mjini. Umechoka hoi.
Acha tu ndugu yangu.
Mzigo mwingine kwa?
Wako huko nyuma wanakuja.
Natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei.
Afadhali leo yamejaa.
Acha masiala bwana Bimsela. Toka lini nimekuletea mzigo nusu?
Bitausi, unajua unanipa shoti wewe. Biashara yako unaniletea. Mara madumu mawili yamejaa, moja nusu. Moja limejaa, moja nusu. Unajua hiyo ni shoti? Eh? Biashara yenyewe ya haramu ndugu yangu. Alafu unaniletea hivyo inakuwaje? Au mimi nitapata nini? Hmm? Yaani ni bora umekuja mwenyewe. Lakini nataka nikufuate huko huko. Haiwezekani mimi yangu nakupa yote imeenea. Wewe ukaniletea pombe nusu. Kama wewe kuweza. Wewe unauza wewe sasa fungulete nusu unaweza? Eh? Hii si shoti. Sasa ndugu yangu, siwezi kumnenepesha shetani kita kakonda. Upo?
Bimsela, acha masiala. Hii biashara naifanya miaka mingi. Na sio wa kwanza wewe kukuzungushia. Naizungushia kila sehemu. Iweje nikuletee madumu nusu? Bimsela, tusichanganyane. Haya madumu kila siku nayajaza kwa mikono yangu mimi mwenyewe, yanakuja yako furu. Tusiharibiane siku rafiki yangu. Kama umeshindwa kufanya biashara na mimi bora useme tu.
Kuliko kunibadilishia mafaili hapa. We unyoya. Haya madumu mnaletaga nusu hapa.
Hapana mama,
Sasa siwezi kufanya biashara kama hiyo. Huko tunakokwenda tunaenda kugawana hasara. Ukileta mzigo nusu na mimi nakupa hela yako nusu. Tutakuwa tumekwenda haki hapa.
Alafu naona nataka kujua upande wangu wa pili. Yaani sitaki kabisa masiala katika kazi zangu. Alafu cheza na mimi, usicheze na biashara zangu. Bimsela. Oe. Naona unijui vizuri. Naitwa Bitausi Mnyama. Jichanganye. Mwenzio yuko wapi?
nimemwacha njiani anakuja.
Tunarudi.
Sasa kama wewe Bitausi mnyama, mimi naitwa Bimsera. Sikulete unyama wako hapa na mimi nitakuonesha usera wangu.
We Mudi. We Mudi wewe. Mudi. Nyo. Si tuko muda wote kule tunakusubiria ulete mzigo, wewe umekaa hapa. Ah, unajichekesha nini hapa?
Hamna Bitausi, mimi nimeona safari ndefu, mzigo wenyewe mzito, nimeona nitulie hapa nipunge upepo, nikusanye nguvu, baada hapo nipeleke mzigo watu salama.
Unapunga upepo? Mimi mwenyewe bosi hapa sijapunga upepo. Na kama ulikuwa huwezi kubeba lodumu kwa ajili ya uvivu wako, ungetuambia tungebeba wenyewe. Haya, dumu liko wapi? Mbona hili dumu liko nusu? Na nilikupa dumu limejaa. Kumbe umekaa muda wote hapa unakunywa pombe zangu, na mama watu wanalalamika pombe zinaenda nusu, kumbe ni wewe mjinga mmoja wewe.
Aka, mimi nilipewa zima, sijui njiani kama liko limetoboka, mimi sijui. Muulize hata unyoa mili dumsuli nipa zima.
Wewe nilivyokuwa naweka pombe niliweka mzima, afu unanitibua.
Bitausi, mimi kweli unanionea mimi, ili dumu mimi sijui nimelibeba litakuwa limetoboka lenyewe.
Mudi, nyumbani kwangu sikutaki. Bili yako ishakwisha. Si unanisikia? Unyoya, beba ile dumu ondoka nalo.
Ah, Bitausi unakataje bili bado?
Na fidia yangu ulionitia hasara. Sitaki kuona nyumbani kwangu. Nenda nyumbani kwako.
Basi Bitausi, nimekubalia ombi lako, nakupenda pia.
Mami, sweetheart.
Manyanya,
Yes, my love.
naomba utoke nyumbani kwangu. Manyanya, sio utani, naomba utoke nyumbani kwangu.
Mbona sikuelewi?
Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Wewe umetumwa eh? Nia yako ni kuniua eh? Sasa narudia tena, naomba utoke nyumbani kwangu.
Mati, kwani kuna nini? Mbona unataka unichanganye tena?
Unajifanya uelewi? Unajitoa ufahamu eh? Unajifanya hujui kinachoendelea, si ndio eh? Yaani sijai kumuona mwanaume mbaya kama wewe. Mwanaume una roho mbaya. Mwanaume mshenzi kama wewe. Manyanya, naomba utoke nyumbani kwangu.
Sasa hivi toka nyumbani kwangu. Hivi unawezaje kumpa mtoto wa mtu mimapenzi kiasi kwamba yani nikilala ni Manyanya, nikiamka ni Manyanya, sifikiri jambo lolote na kufikiria wewe tu. We kaka, hauna balance. Eh? Unashindwa kunipa hata kadozi tu kadogodogo tu, unanipa dozi zima. Eh? We Manyanya, umetumwa eh? Unataka kuniua eh? Manyanya, mambo unaonipa ni makubwa, siyawezi. Mimi bado mdogo, mtoto wa watu. Eh? Ndio nini kumchanganya mtoto wa mwenzio hivyo? We kaka, mapenzi kama jini. Ah, hapana kwa kweli.
Hilo ndo tatizo. Hivyo unanitania?
Kwa hiyo Manyanya haya unayaona madogo eh? Unavonivuruga mtoto wa watu, unavonichanganya mimi, silali, siwazi chochote na kuwaza, unayaona madogo babangu.
Hivyo unajua ulichonisababishia hapo kwa maneno yako makali ambayo umeanza nayo. Mimi usinifanyie hivyo, mimi ndio nina pressure. Siwezi hizo hekaheka za maneno kama hayo. Endapo ulipoongea tu hapo moyo wangu tayari wote unaenda mbio.
Kwa hiyo unavonichanganya uone.
Na njoo kwanza upime umoja jinsi ulivyopeleka. Njoo angalie tatizo ulilosababishia hapo kitaalamu.
Nakuja.
Una sanaa nzuri. Kakufundisha nani haya mambo?
Amna mapenzi tu, si unajua mimi nakupenda sana. Kwa hiyo kila siku nikiamka najikuta na idea mpya. Nawaza leo nifanye nini? Leo nimtanieje mume wangu? Ndio hivyo.
Yeah. Safi. Yaani una viudambwi udambwi fulani hivi ambavyo kila unapovichanganya na kuvifanya basi hata mimi kisaikolojia unanifanya nijihisi kama mpya. Yaani kama katoto fulani hivi ambako kamezaliwa leo. Una kitu sana we mtoto. Utafika mbali. Kwa muonekano wako unaonekana kama mtoto darasa la 7. Lakini kwa mambo yako ni wa chuo kikuu. Sikutegemea kama ningeyakuta na yakuta saizi. Ila masuala matani matani mimi sitaki. Yaani iwe mwisho. Mimi moyo wangu bwana una pressure. Sitaki masuala kutayarishana, mimi siwezi mihimili. Yaani hapa ni kwa sababu tu bado unafanya mazoezi amenipa stamina. Lakini ingekuwa mwepesi kwa jinsi ulivyonichimba hilo biti la hapo mwanzo. Ah we. Kitaalamu ungekuwa tayari ushanisababishia ugonjwa ambao unaita moyo mchomoko. Yaani kaka moyo kalikuwa kanachomoka muda ule ule. Usingebadilika tu hapo kucheka. Kwisha habari yangu. Kwa usifanye hivi tena bwana, mimi siwezi masiara masiara.
Nimekuelewa.
Vipi umekula? Na mimi umeniachia? Ah, kumbe unipendi. Eti. Sasa nakupiga fine, itabidi ukapike kwa ajili yangu.
Mimi, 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 mimi nimetekwa, nimetekwa.
Sawa.
Mimi, mimi, mimi nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Unaona sasa, mimi nilikwambia kwamba yani siku zote mazoezi huwaga yana nguvu sana. Umeona? Yaani licha ya kula, licha ya kunywa dawa, lakini pia ukifanya mazoezi mwili unakuwa uko vizuri zaidi. Haya, niambie hapo unajisikiaje?
Yaani mimi mwenyewe kweli mwili nausikia. Unajua muda ambao nilikuwa nimelala ndani, nikawa nasema au malaria yamerudi tena. Lakini kile kitendo cha kutoka nyumbani mpaka hapa kwa miguu, kweli mazoezi yana umuhimu. Mwili sasa nausikia kidogo umechangamka.
Yaani maradhi unajua siku zote ukiyaendekeza sana kwenye mwili yanakuumiza, lakini ukiwa ni mtu ambaye unafanya mazoezi kidogo kama hivyo unajipa muda, sio mbaya, inasaidia kiasi kikubwa sana kwenye mwili. Tuchukulie mfano mdogo tu kwako Cindy. Yaani wewe dozi umemaliza tangu jana.
Lakini kwa hali ambayo nimekutana nayo pale nyumbani ni kama vile ndo kwanza mtu kaanza kuumwa leo. Kumbe hamna, ni uchovu tu wa mwili. Kwa wakati mwingine mazoezi ni muhimu sana katika mwili wa binadamu. Kama hivi leo umekuja umefanya mazoezi, baadaye jioni tena umefanya mazoezi, kesho asubuhi umefanya mazoezi. Ah, tuongee nini tena hapo? Yaani hapo inakuwa chap tu mapema tu. Unaingia kwenye shughuli zako, unafanya mambo yako mengine ya kawaida.
Alafu kweli, maana nikisema niendekeze mambo ya maradhi haya, naweza nikajikuta nashindwa hata kulipa kodi. Maisha yenyewe ndo yananiangalia mimi kwenye kila kitu. Kwa hapa nitajitahidi kufanya mazoezi kidogo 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 mpaka jioni. Mungu akipenda kesho nimepata nguvu, nitaamka nitarudi mtaani. Sasa hapa acha nirudi zangu nyumbani mdogo mdogo, nimesha kusindikiza, tumefika. Na kibarua cha mimi kurudi huko. Na ukisikia nimedondoka, uje unifuate. Maana sio kwamba nimekaa sawa bado.
Ah, hapana bwana Sindi, unaondokaje haraka haraka hivi? Umeshafika nyumbani hapa, inabidi nikukaribishe, upate walau maji au unywe soda. Hiyo ndio desturi ya kumkaribisha mgeni, na mimi ndio nimefundishwa hivyo. Kwa hiyo karibu ndani bwana.
Amani. Acha bwana mimi leo niondoke. Ila naamini kwamba siku nyingine nikija tu nitaingia ndani, nitakunywa soda, nitakula chochote. Ikiwezekana naweza nikashinda shinda tukapiga story. Kwa leo tu acha nirudi nipambane na haya mazoezi kwanza.
Hapana Sindi, unajua mgeni ni baraka eh? Ingia ndani kwanza na mimi uniachie baraka ndio uende kwenu. Wakati mimi mara nyingi sana unakuja pale kwako unanikaribisha mpaka ndani. Sasa wewe unaishiaje nje hapa? Karibu ndani.
Amani bwana. Basi sawa, mimi nitaingia ndani lakini sikai sana. Nitakunywa maji kutia baraka, alafu nitaondoka. Maana sikupanga kuja kukaa muda mrefu.
Haya, karibu.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama.
Karibuni chakula.
Asante.
Asante.
Wewe mbona uli?
Chakula changu mimi kipo jikoni.
Kwa nini?
Kuna kazi namalizia, nilikuwa naosha vyombo.
Hapana, sio sawa. Muda wa kula inatakiwa wote tujumuike kwa pamoja tule. Alafu kila siku wewe unajitenga. Nenda kachukua chakula chako, kaa hapo leo tule wote.
Amna, namalizia tu kuosha vyombo, hata hivyo nachelewaga kula.
Sawa. Lakini usijitenge sasa, sio tabia nzuri.
Karibuni.
Vipi, mbona unikata jicho hivyo?
Na kushangaa wewe unasema tukae meza moja tule mimi na Skora. Toka lini kwanza? Na hayo mazoea yameanza lini? Eh? Alafu unapomwambia sijui kwa nini unakaa huko peke yako uje ukae hapa ili akuone wewe ni mema sana au mimi ni mbaya au? Maana nilishamwambia tusikae na yeye hapa mezani, awe anakula chakula chake huko, awe anaishia huko huko. Sasa nakushangaa ni kwamba uonekane wewe ni mzuri, mimi ni mbaya.
Sasa wife, huyu ni mwenzetu, ni mwanafamilia sasa hivi. Kitendo cha yeye kujumuika na sisi katika chakula ni moja kati ya njia nzuri itakayomfanya kisaikolojia jinsi yuko nyumbani. Lazima tumpe upendo kwa kushiriki naye. Shida iko wapi ya kila chakula na sisi leo?
Familia. Kwa hiyo itakuwa sasa kila mfanyakazi ambaye atakuja humu ndani tutakuwa tunamkaribisha, tunakula naye chakula hapa, na itakuwa familia yetu. Si ndio? Huyu akiondoka akija mwingine atakuwa ni familia yetu. Eh? Kwanza umeona wapi mfanyakazi akala na mabosi zake hivi? Si hata sasa kutudharau sasa. Au kuna kitu chako, kuna vitu vyako unavipanga. Yes. Yaani hatuwezi kukaa na Skora meza moja tutashindwa hata kufanya vitu vyetu vya siri. Kisa yeye yuko hapa. Nimuogope mtu kwangu. Alafu nimekumbuka kitu. Habari kwamba sisi tunaweka chakula humu ndani, wewe ukija unagusa zako matonge mawili matatu unasema umeshiba, tumechoka. Kila siku tunatupa ugali humu ndani. Manyanya, wewe sio mtoto mdogo kusema kwamba huwezi kusema kwamba mimi siwezi kula chakula sisi tukashindwa kuweka. Sawa? Unatupa tu zambi za bure humu ndani. Tunapika chakula kingi, unakuja hapa unagusa zako matonge mawili unasema umeshiba, unaondoka. Usituchoshe. Kama ulisema, afu ni kama kuna mtu atakunyenyekea hapa. Unatuchosha.
Wife, hivi unajua unazungumza na nani?
Na kwa nini ubongo wako unashindwa kuchakata maneno na kupima kwa kina kabla ya kuruhusu kutoka kwenye mdomo wako?
Wewe unataka nikwambie vipi? Eh? Yaani mtu umekosea, ulikuwa unataka nikwambie au usiambiwe?
Sawa. Inaweza ikawa uko sahihi kabisa kwenye madai yako nayoyasema mimi kukosea. Lakini njia ambayo unaitumia kuwasilisha hayo madai yako ndio inakuingiza wewe katika kesi mpya ya madai bila wewe mwenyewe kujijua. Na hii mnakoseaga sana wanawake bila kujua. Sisi wanaume sio kwamba hatukosei, tunakosea sana. Lakini namna ambayo mnatumia kuwasilisha hayo madai yenu na makosa kwetu, ndio mnajikuta mnatengeneza makosa mengine mapya. Ndio maana tunawarudishiaga kesi. Sasa unawezaje kuzungumza na mume wako kwa lugha kama hizi? Hivi unawezaje kuzungumza na mume wako maneno kama hayo? Am I your husband or just a rubbish friend? Am I your young brother? Au mimi ni mtoto wako mdogo kiasi ambacho unaweza kumchamba kama ambavyo unataka? Au kwa sababu mimi sikupigi, sikusemi vibaya, sikuadhibu ndio maana unahisi unaniweza sana? No, don't do that. Unafikiri mimi huwa nafurahi kuona kwamba na struggle kutafuta pesa and then chakula kinamwagwa? Unadhani mimi nafurahi ama kuenjoy kukaa na njaa kila wakati? No. Kila kitu kina sababu yake. You have to come na kuuliza vizuri, utapata majibu kwa nini yanatokea. Alafu unaomba ujifunze kitu kimoja kitakusaidia sana katika maisha yako. Elewa lugha na sauti za kuzungumza na mtu yoyote kutokana na mazingira, nafasi na nyakati zinazomhusu. Usikuongea maneno machafu kama haya mbele ya udada hapa na mimi ndo mwenye nyumba. Sijapenda masimango yako. Na asante kwa chakula chako.
He? Nilijua tu unatafuta sababu ya kuacha chakula. Yaani wanaume ndo mlivyo. Hivyo ndivyo mlivyo. Mkiona mmekosea mnatafuta sababu sasa ya kuturudishia makosa sisi wanawake. Haya, usiambiwe wewe ni nani? Nenda. Skola! Hem, njoo chukua hiki chakula chako na wewe.
Shoga yangu, mwenzio nimetengeneza juisi ya nanasi. Sasa nikaona kabla sijajizalilisha, akaja mgeni nikampa. Bora nikuletee wewe uonje mama mapishi. Maana wewe kwa mapishi mapishi juisi nini ndo vitu vyako. Nionje basi shoga yangu.
Ya nanasi eh?
Eh. Tena nimeweka na kitangawizi kwa mbali. Tamu eh?
Sana. Umejitahidi.
Asante shoga yangu. Kwa hiyo nikuachie umalizie au?
Sawa.
Basi baadaye utanishtua nije nichukue glasi yangu. Nakukubali wewe shoga yangu wewe. Haya, baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwamba